Ukienda kwenye shughuli ya mwenzio na wewe shughuli yako watu watakuja. Kwenye uzinduzi wa hamasa kuelekea mechi zetu za kimataifa msimu uliopita tulifanyia Tegeta kwa Homeboys, watu wengi walikwenda bila kujali umbali, na hii wao wamelipa fadhila, wamekuja Buza, na hiyo ndiyo asili ya Simba nguvu moja. Ndugu zanguni, tumekuja Buza hii leo kuja kuzindua hamasa kuelekea tamasha letu la Simba Day. Simba tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunawafikia kila wanasimba katika maeneo yao. Kila ambapo tunaamini kuna wanasimba, Simba tunafika huko kwenda kujumuika nao. Na ninyi mmekuwa mashahidi. Tumekuwa tukipita soko kwa soko, mtaa kwa mtaa, eneo kwa eneo, bila kubagua eneo la aina gani, tunakwenda kujumuika na wanasimba. Tunataka kila mwanasimba aweze kufurahia mema ya timu yake. Pamoja na mabadiliko ya usasa ambayo timu yetu inayafanya ya kuelekea kwenye mambo ya kisasa zaidi, lakini timu hii ina asili yake na asili yake ni watu. Ndio maana tunaamua kuwafuata watu katika maeneo yao. Watu wana Simba. Kwa hiyo popote ambapo kuna wanasimba, Mangungu atafika kwenda kuzungumza nao, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wetu na yeye ndiyo mkuu wetu. Kwa hiyo popote ambapo kuna tawi la Simba, kuna kundi la Simba, hatubagui, hatuchagui, tutafika popote pale kwenda kujumuika na wanasimba. Kuwe kuna mabonde, kuwe kuna milima, kuwe kuna madimbwi, tutafika, ili mradi wanasimba wenzetu wapo hapo, lazima na sisi tukatia maguu kwenda kujumuika nao. Tarehe 6 mwezi wa 8 tuna jambo letu kubwa Benjamin Mkapa, jambo la Simba Day. Ndio tamasha kubwa nchini Tanzania, duniani. Umeongea vizuri. Ndio tamasha bora la mpira wa miguu duniani, shikilia hapo hapo, na ndio tamasha kongwe zaidi la mpira wa miguu. Uzuri wa tamasha ni watu kwenda kwa wingi uwanjani, na sisi tumefika hapa kuwaalika wanabuza, wanatemeke, wanambagala na wana Dar es Salaam ambao wanatufuatilia hivi sasa na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia matangazo haya mubashara kupitia Azam TV. Tunawaalika tarehe 6 mwezi wa 8, twende tukaione Simba yetu. Kikosi kimeanza safari asubuhi ya leo kutoka Uturuki kurudi Tanzania kwa ajili ya tamasha la tarehe 6. Wamerudi, tuje tuwaone. Wenzetu wa Uturuki wamefaidi pakubwa kuiona Simba yetu. Yaani walikuwa wana enjoy mazoezini, walikuwa wanajaa kinoma wazungu, wanakwenda kuishangaa Simba yetu. Sasa umefika muda na sisi kwenda kuiona Simba yetu tarehe 6 ya mwezi wa 8. Kwa shilingi 5,000 unakwenda kumwona fundi Che Malone Fondoh. Mungu atupe nini tena wanasimba? Kwa shilingi 5,000 unakwenda kumwona Jose Luis Miquissone. Sasa niwaambie kitu kimoja. Tumemtangaza Miquissone Jumamosi iliyopita saa 7 kamili mchana. Yaani baada ya kumtangaza tu watu wakasusa kwenda kwenye tamasha lao.
Vikaanza kuwauma, matumbo yanawatetemeka, presha ikapanda, wakasema niende kwenye tamasha nikafe hadharani, wacha nibaki nyumbani. Jose Luis Miquissone amerejea. Kuna balaa zito tarehe 6 mwezi wa 8, ndugu zangu ni wanasimba. Hapo bado sijamtaja mchezaji ambaye huwa wanamsajili kila mwaka alafu anabaki Simba Sports Club, Mwamba Clatous Chota Chama. Kila mwaka wanamsajili, wakimaliza kumsajili anaingia kambini. Kila mwaka anasajiliwa na wao, alafu anaendelea kuvaa jezi namba 17 ya Simba Sports Club. Yapo mambo mengi mazuri ya kuambia ndugu zangu wana Simba, lakini muda hautoshi. Lakini niwaambie tu nyie mliosimama hapa, timu yenu anachezea Fabrice Ngoma. Huyo Fabrice Ngoma ana hatari. Juzi kwenye mechi amepiga assist katikati ya uwanja, hajawahi kutokea duniani. Alichopu wa akakutana nayo mwamba akaenda akafunga. Sasa huyo Fabrice Ngoma tunaye Simba Sports Club. Huyo Fabrice Ngoma niwaibie tu siri, mtamuona tarehe 6 ya mwezi wa 8. Huyo ndio tulimteka airport Kibabe. Asante kabla magoli. Huyo Fabrice Ngoma ndo aliandaliwa jezi kabla hajatua. Uliwahi kuona wapi mtu ananunua nguo mtoto hajazaliwa? Au niwahadithie namna ambavyo tumemchukua pale airport? Napenda hadithi ya tulivyomchukua pale airport, mtaikuta Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8. Nionyeshe kidogo. Napenda la tiketi mmekata.